Yes bwana, mwamba huyo hapo Jonah Sansoa, unaweza kumuita the Black Lion, taratibu kabisa akitokea Tunisia mara baada ya defeat. Black Lion, hello. Sorry for the defeat. Any words? Bwana Jonah Sansoa akiwa ameweka mgomo kwelikweli, hataki kuzungumza chochote. Haya bwana, amerejea lakini mara baada ya kupoteza mchezo huko Tunisia. Yes bana mtazamaji, kocha Suleiman Matola na mwenyewe huyo hapa amefika uwanjani. Kocha, pole kwa safari. Bana Suleiman Matola na mwenyewe pia amegoma kuzungumza chochote. Suleiman Matola kama ambavyo umeona mtazamaji, Suleiman Matola ndo huyo anakwenda zake, lakini amegoma kuzungumza neno lolote lile, hajaongea hata neno moja.
Babu takuja kuchukua. Ah, hii sio yako babu.
Hiyo sio ya kwako, ya kwako.
Angalia umeweka kwenye mic gani, umeweka kwa Yoma, mimi naweka kwa
Yes bana mtazamaji, hao ni baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club na huyu ni Kibu Denis Prosper akiwa na Morris Abraham wakirejea kutoka Tunisia mara baada ya mchezo wao kutamatika kwa wao kupoteza kwa goli moja. Morris Abraham akiwa sambamba kabisa na Kibu Denis Prosper kama ambavyo unawaona hao kutoka huko nchini Tunisia akiwa wanarudi wamenyong'onyea kwelikweli mara baada ya kupoteza mchezo wao. Kibu Denis akiwa katika hali hiyo ambayo unamuona nayo. Kibu Denis Prosper mchezaji wa Simba Sports Club. Yes bana, huyo ni Selemani Mwalimu akiwa na Wilson Nangu na wenyewe wamewasili muda huu wakitokea Tunisia, na hii ni mara baada ya wao kupoteza mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunis. Wilson Nangu, lakini yule kule ni Selemani Mwalimu akiwa amejifunika kwelikweli. Hii yote pia inaweza kama inaashiria kutokuridhishwa na kile ambacho kimetokea mara baada ya wao kupoteza mchezo. Wilson Nangu huyo hapo kitasa wa boli akiwa sambamba kabisa ama sanjari na Selemani Gomez Mwalimu striker la magoli. Yusufu Kagoma akiwa na Duchu na wenyewe pia wamewasili hapa wakitokea huko Tunisia. Eunice Kagoma kiungo wa boli, Yusuf Kagoma kama ambavyo unaona, lakini pia mwamba Duchu yuko hapa taratibu kabisa, wanaenda zao kwenye basi kuelekea majumbani.